Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Brrrr, e bwana, this is how we do it. Na kufahamisha mambo matano makubwa yaliyobamba katika hafla ya kuzaliwa Mama Diamond na baby la Diamond Platnumz, Baby Tanasha Donna. Tukio kubwa la burudani nchini usiku wa kuamkia Julai 8 mwaka 2019 lilikuwa ni sherehe za kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya mama wa msanii maarufu nchini Diamond Platnumz, Mama Sanura Ramadhan almaarufu Sandra, na mpenzi wa msanii huyo Tanasha Donna. If you didn't know, sherehe hizo zilisimamisha jiji la Dar es Salaam kwa takriban saa 6 na zilifanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City na kuhudhuriwa na watu mbalimbali maarufu wakiwamo viongozi wa serikali na wasanii. Kwa upande wa serikali alikuwapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye pia ni mlezi wa wasanii wa lebo ya WCB, mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Hafla hiyo ilianza mida fulani ya saa 2 na kuisha saa 8 usiku. Ilianza kunoga zaidi alipoingia Diamond akiwa ameambatana na mama yake na mpenzi wake Tanasha, ambao walikuwa wamevalia magauni mekundu yanayokaribia kufanana hadi mshono, na mambo mengi yalipamba hafla hiyo ikiwamo burudani za mziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Lakini hapa kupitia MCL Extra tunakuletea baadhi ya matukio yaliyoonekana kuwavutia wengi na kuwa gumzo ukumbini hapo. Siku hizi kumekuwa na kamtindo ka kutrend watu kuzawadia wapendwa wao wa karibu zawadi za magari. Harmonize alifanya hivyo kwa wazazi wake, Rayvanny alifanya hivyo kwa S2Kizzy, Diamond alifanya hivyo kwa mpiga picha wake, Nandy alifanya hivyo kwa mpiga picha wake. Ni hao tu, ila wapo wengi sana ambao wamekuwa wakitumia gari kama ishara ya zawadi kwa wapenda wao. Diamond kavunja record baada ya kumzawadia mama yake mpendwa na mpenzi wake Tanasha Donna gari aina ya V8, ambapo tukio hilo ndilo lililofunika katika sherehe nzima. Magari hayo inaelezwa kila moja lina thamani isiyopungua shilingi milioni 160 mpaka yanafikishwa nchini. Diamond aliwakabidhi wawili hao magari hayo usiku baada ya kumalizika kwa sherehe hizo, huku katika sehemu zinapobandikwa namba za gari zikiwa zimeandikwa Mama Dangote ambaye ni mama yake na lingine likiandikwa Tanasha Donna kwa ajili ya mpenzi wake huyo. Diamond, umetufunga midomo Waswahili, milioni 160 kila gari. Tukio lingine kubwa ni Diamond kuweka hadharani matarajio ya mtoto. Japokuwa ni miezi kadhaa sasa tangu Tanasha abebe ujauzito, lakini jambo hilo liliendelea kuwa siri ama baina ya wapenzi hao tu au hata na jamaa zao wa karibu. Jambo hilo hawakuliweka wazi kwa yeyote, hata siku Diamond alipohojiwa na kituo cha television cha Wasafi na kuulizwa kuhusu hilo, mshikaji hakutoa jibu. Ni kupitia hafla hiyo ndipo alipoamua kufunguka na kueleza kuwa mpenzi wake huyo ana ujauzito wa miezi 7 na wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Diamond kwa surprise, hatukuwezi mshikaji.
Ah, shemeji, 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 ah. The color is blue and Tanasha will tell us.
Tukio la tatu ambalo lilibamba kwenye hafla hiyo ni baba mzazi wa Diamond kutinga na mke wake mwingine. Ikiwa ni siku chache tu tangu Diamond apatanishwe na baba yake Abdul Juma, hakumwacha nyuma katika hafla hiyo. Alimpa mwaliko naye kuhudhuria sherehe hiyo ambayo ilifuatiliwa na maelfu ya watu hasa wa Tanzania na Kenya kutokana na Tanasha kuwa raia wa Kenya. Baba Diamond aliingia mida fulani hivi akiwa ameambatana na mpenzi wake, kitendo kilichowavutia watu wengi waliokuwa ukumbini hapo, ambao walimsindikiza kwa macho tangu anaingia mpaka alipoketi kitini. Lakini guess what? Kuona mpenzi wake huyo katika sherehe hizo Hakukumzuia baba huyo kucheza mziki na mama Diamond ambaye ni mzazi mwenzake, ambapo furaha ilionekana kumzidi na kujikuta akimkumbatia kwa nyakati tofauti yeye na mme, kumkumbatia kwa nyakati tofauti mama Diamond na mme wa sasa wa mama huyo Maisafa Abdul maarufu kama Uncle Shamte. Hii ilitokea wakati msanii wa siku nyingi wa taarabu Abdul Misambano alipoimba kibao cha Asu. Kibao hichi kinakonga nyoyo kweli kweli, mshikaji wangu. Shilole kutaka kuzichapa na walinzi ni ishu nyingine iliyobamba kwenye tukio hili. Shilole kwa utata, acha mpate Uchebe pia ambaye ni mtata. Watata hawa kweli wana utata. Msanii wa Bongo Flava na filamu Zuwena Mohamed katika sherehe hizo ilisalia kidogo tu azichape kavu kavu na walinzi waliokuwa wakisimamia usalama katika ukumbi huo wa Mlimani City. Walinzi wenyewe unawajua ni kina nani? Si bora wangekuwa Masai. Walinzi wenyewe ni Suma JKT. Hiyo ni baada ya kudai kuwa walinzi hao walimtukana mmewe Shaban Uchebe tusi ambalo lilimkera na kuona kama wanamchukulia poa hivi. Hata hivyo, tukio hilo liliingiliwa kati na baadhi ya watu waliokuwa wakishuhudia kwa kumshika Shilole na kumuingiza ndani ya ukumbi huku akionekana amejawa na hasira. Shilole mtata huyu. Shilole, Shilole, angalia usije ukapasuliwa. Suma JKT sio wa kuchezea mama. Mavazi ya Rosalie na Gigy Money ndiyo gumzo lingine lililotokea katika hafla hiyo. Rosalie ni kati ya wasanii waliokuwa gumzo katika sherehe hizo kutokana na mavazi aliyoyavaa. Rosalie aliyekuwa amevalia nguo nyeusi ambazo kwa kiasi kikubwa zilimuonyesha maungo yake na nguo zake za ndani. Kutokana na kujiona kapendeza, hakuwa akicheza mbali na kamera za wapiga picha kwa kubadilisha mapozi mbalimbali ili wampate vizuri. Kwa upande wa Gigy Money, aliambatana na mpenzi wake ambaye anaelezwa ni raia wa Nigeria. Alikuwa amevaa nguo aina ya jumpsuit fupi ya rangi ya dhahabu. Gigi alitinga ukumbini hapo sherehe hizo zikiwa zinaendelea, jambo lililosababisha aanze kutafuta meza ya kukaa kwa kuwa nyingi zilikuwa zimejaa na kujikuta anawafanya baadhi ya watu wamgeukie kumtazama kila mara. Mbali na wawili hao, mwingine alionekana kuvutia wengi kwa mavazi yake ni msanii Irene Uwoya. Na hayo ndio mambo matano makubwa yaliyobamba hafla ya kuzaliwa Mama Diamond na mpenzi wake Diamond, Tanasha Donna. Subscribe MCL Digital.